Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Huendi kokote. Nimesikia anasema hajatoa penzi. Hapo kwa Mr. Pimbi hachomoki.
Ah,
Hachomoki hapo kwa Mr. Pimbi. Na simwachii.
na mnaanzaje?
Simwachii Zuwena. Mimi nang'ang'ana, mimi kama ruba kwa Zuwena.
We,
Zuwena umepata mpenzi mpya, umeolewa?
sijaolewa, sina hata mume.
Umepata mume. Umepata mume kuanzia leo.
Alhamdulillah. Kwanza namba 500,000 kabla ya yote.
Mambo ya kadi bana siku hizi.
Kadi
Kadi. Jamani, bwana Mr. Pimbi anatoa kadi kwa Zuwena kadi.
Una draw kadi hapa, shikilia ni ya kwako.
jamani, kadi ni hii jamani, nimepewa kadi na Mr.
Hiyo hapo kadi ya kwangu Mr. Pimbi.
Pimbi.
Shikilia. Hiyo humu kuna milioni 20.
Pia kadi baba, kweli.
Kwenye account kuna milioni 20.
Twende hoteli kwanza sasa hivi basi tukapumzike.
Hoteli ya nini mama? Unaenda kwanza kufanya shopping. Shopping ya maana.
Hoteli gani chizi?
Unapiga shopping ya maana milioni 20 na kutosha hiyo.
Inanitosha, inanitosha baba.
Iko humu. Sasa humu nina kadi nyingine. Nikikupa hiyo sasa ni kwa ajili ya unakaa wapi?
Baba, mimi nakaa Kijichi.
Unakaa Kijichi.
Eh.
Unatakiwa uhame Kijichi.
Nitahama lini sasa? Mimi hata leo niko tayari.
Sasa unatakiwa uhame Kijichi, na mimi leo nitahakikisha unahama Kijichi. Vitu ulivyo navyo pale Kijichi, nataka uviache pale pale Kijichi. Viache. Kama una mdogo wako, una ndugu yako, mwache akae pale. Mimi nakuhamisha Kijichi, nataka ukakae Masaki.
Yes. Oh my God, mimi.
Uchague apartment. Hii ni ofa ninayokupa mimi Mr. Pimbi.
I love you.
Umepata bless kutoka I love you too mama.
I love you.
Nakwambiaje? Wewe umepata bless kutoka kwa Simba.
Yeah.
Na mimi nikasema kama Mr. Pimbi siwezi kukubali. Simba akakupa bless, umeingia mjini, na mimi nakupa bless sasa na kutoa Kijichi na kupeleka Masaki.
Masaki, apartment.
Apartment mama, sio viji apartment, apartment.
Apartment. So
Uchague wewe mwenyewe, useme hii inakidhi viwango vyangu. Mimi nakuja na keshi tu. Na sio na keshi, nakupa kadi nyingine kwa ajili sasa.
nyingine baba, utaniua wewe.
Hiyo sasa hiyo nyingine nakupa ni kwa ajili ya kuclear sasa hizo apartment na vitu vingine.
Umesema kuna shilingi ngapi humu kwenye kadi?
Milioni 20 kwenye hii kadi.
Milioni 20 ipo kwenye? Sawa. Zuwena ama Recho wa Diamond Platnumz, umeshapewa kadi ya benki na Mr. Pimbi na ameshasema kwamba humu ndani kuna milioni 20. Wewe unaizungumziaje?
Yeah, hii nitafanyia shopping.
Okay.
Yes.
Sawa.
Naamini atanijali kwa vitu vingi sana.
Sawa, nimeona Mr. Pimbi hajakuchumu. Labda kwa
Wewe unaona kwanza tunaendana hatuendani.
ngoja.
Wewe unaonaje?
Recho, mnaendana na Mr. Pimbi?
Tunaendana kabisa vizuri.
Okay.
Yes.
Mnaendana vizuri kabisa.
Alafu hakuna kitu nilichokipenda kwa Recho.
Kabisa vizuri.
Ni mwigizaji mzuri sana. Na mimi nataka nikwambie Recho, hapa mimi Mr. Pimbi ni mwigizaji.
Najua baba.
Sasa mambo yale ya uigizaji ndio yamefika mahala pake. Sasa ni mke na mume, tunatoka nyumbani, umeshuka pochi, mimi nimeshuka hivi, tunaenda tunaigiza pamoja.
Pamoja. Nipe mkono kwanza.
Unasemaje Recho?
Niko tayari.
Zuwena, mimi naachana na Recho. Zuwena.
Unamuoa Zuwena, unamuoa Recho.
Ah, tena wote.
Namuoa Zuwena na Recho wote pamoja, anafunga nao ndoa.
Wote wawili.
Chukua wote.
Nawachukua wote, Zuwena na Recho wote nao nao.
Sawa. Inasemekana kwamba Mr. Pimbi umemfuata Recho ama Zuwena wa Diamond Platnumz baada ya kupata umaarufu. Sasa dada huyu kwa Diamond Platnumz, hii imekaaje kwako? Unapata umaarufu wake.
Siku zote kitu kilichong'aa
Sasa je.
huwa kinatazamika.
Ukose cheusi cha nini?
Wewe ulitaka mimi nifuate ambaye hajang'aa, nimfuate nani?
Cheusi cha nini? Hajang'aa wa nini? Nuksi.
Zuwena kang'aa, mimi nifuate mabalaa.
Pimbi, ukimcheki Zuwena, sawa, umcheki Zuwena. Afu tuambie kwa Kajala anaingia mara ngapi?
Wewe Kajala anaweza kaingia kwa Zuwena hapo.
Anaingiaje hapa?
Ngoja kwanza.
Anaingiaje?
Ngoja kwanza.
Ana mtoto kwanza hana tumbo.
Sina tumbo.
Zuwena na Kajala. Zuwena na Kajala.
Unaletea wanawake wa wewe utafikiri wana vitambi, wana viriba tumbo bwana. Zuwena unamwona huyu hana tumbo, kakata yuko vizuri. Slim. Unajua slim wewe? Yuko slim.
Kwa Kajala hapa haingii.
Kapigwa mtoto kapigwa pasi huyu.
Kajala haingii hapa.
Anaingia hapa, kuna mwanamke wa Bongo unaweza kumleta kwa Zuwena hapa. Ni wewe niletee mrembo ambaye unaweza kumweka kwa Zuwena hapa.
Nani mwingine?
Bongo hapa hayupo.
Hamna.
Zuchu.
Labda Ulaya.
Nani?
Zuchu.
Ana mke wa bosi wewe mwache bana.
Mwache mke wa bosi.
Mke wa bosi bana.
Sawa.
Tuje tukaharibu gari.
Okay. Sawa. Zuwena, ulitegemea surprise kama hii kwa Mr. Pimbi?
No, sikutegemea. Yaani kwangu ni surprise moja kubwa sana. Na ilikuwa ni ndoto yangu kukutana na Mr.
Okay.
Pimbi.
Sawa. Kuna watu wengine ambao muda mwingi sana wanamtukana Mr. Pimbi mtandaoni, wanamchana Mr. Pimbi, wanasema kwamba si nini na nini, anajifanya yeye msemaji, si na nini na nini. Wewe unajisikiaje Mr. Pimbi anapokuwa anasema kwenye mtandao?
Kwanza Mr. Pimbi hajaharibu. Kila anachoongea anagaga point.
Exactly.
Anaongea ukweli.
Okay.
Wape mama.
Aongee unafiki na watu ambao yani hawana ufahamu wa kufikiri, wanaoropoka.
Wape mama, wape.
Ni wapuuzi fulani hivi.
Wape.
Wanaomtukana Mr. Pimbi.
Ni wapuuzi tu, hana kazi za kufanya.
Umeona?
Huyu anaongea vitu vya kweli vya point, anaongea kweli.
Okay.
Yes.
Sawa.
Fact.
Hizo ni fact.
Fact hiyo.
Sasa Mr. Pimbi kasema na mpango wa kuhamisha kule Kijichi na kupeleka, amesema ni wapi?
Masaki nataka akachague apartment yeye mwenyewe.
Aenda kaishi Masaki.
Hii hapa ni kwa ajili ya shopping. Nampa kadi nyingine kwa hii ni Equity.
Hiyo ni benki gani hiyo? Milioni ngapi?
Milioni 20 umuhimu.
Unampa kadi nyingine.
Nampa kadi nyingine kwa ajili ya masuala ya apartment, nani hizi furniture za ndani na nini, kwa sababu vile vya Kijichi nimemwambia aache huko kwa Kijichi.
Sawa. Labda Recho, utatumiaje mapenzi ya Mr. Pimbi ama upendo wa Mr. Pimbi ambao ameonyesha kwako?
So nitamheshimu, nitamjali, nitamthamini. Nataka nimzalie watoto hata watatu.
Asante mama, asante. Watoto wangapi?
Watatu.
Asante mama.
Kwanza unaona mnaendana Recho?
Tunaendana.
Wewe huoni kama mfupi Recho?
Kwa nini tu?
Kikubwa tu ajue kunipa anachotaka kunipa.
Na mimi hapa anapata hicho unachokitaka mama, umekipata.
Sana nipa, sina.
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Sawa.
Una nini hapa nini?
Kikubwa nifike nakotaka, kama nikienda Zanzibar nifike Zanzibar.
Unafika mama, hata ukitaka Mombasa unaenda.
Unaona?
Unaenda kokote unakotaka kufika.
Sasa mtu unataka kwenda Zanzibar unaishia nani pale bandarini?
Bandarini.
Inahusu.
Ayuzu.
Unaona Pimbi atakufikisha?
Anaenda vizuri wewe.
Recho utafika?
Na asiponifikisha naachana naye.
Kitambi cha mazoezi hiki mama.
Yaani wajue kabisa kama hajanifikisha na kwenda Zanzibar, nimeishia bandarini, tumeachana.
Angalia kitabu.
Wewe unaenda nakufikisha wewe.
Anasema kwamba yuko tayari kabisa kuzalia watoto watatu. Unaipokeaje?
Ni jambo kubwa, jambo kubwa. Unajua watoto Mwenyezi Mungu amesema nendeni duniani mkajazane. Hiyo Qur'ani, Biblia. Nendeni duniani mkajazane. Sasa mtoto kama huyu mkali, pisi kali mjini. Alafu anakuambia nakuletea watoto watatu. Wewe unaanza kupinga vipi?
Wewe Pimbi una pisi ya kuifananisha.
Imagine mimi napata watoto hapa, napata watoto wazuri kiasi gani?
Wazuri.
Angalia mchanganyiko wangu, alafu angalia mchanganyiko wa Zuwena. Tunapata watoto kiasi gani? Ni watoto ambao baba, watoto wetu kabla hawajazaliwa tayari ni dili.
We.
Kabla hawajazaliwa ni dili, washa saini mikataba tayari. Wako tumboni wamesaini mikataba.
Sawa.
Kabisa.
Unamwambiaje Diamond Platnumz baada ya kufanya kazi na Recho?
Mimi nampongeza Simba. Unajua Simba huwa tunaongea, tunarudi, tunafanya hivi, lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye anatoa fursa sana. Sana sana. Amesaidia wasanii wengi sana. Wametoka, wengine sio wasanii, wakina Kifesi wale pale wametoka, Zuwena huyu hapa ametoka. Watu wengi sana wakina Lukamba. Niambie mpiga picha gani maarufu hapa Bongo? Hakuna, ni Lukamba peke yake. Kwa Diamond Platnumz kuna fursa. Kuna fursa kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze Diamond Platnumz kumpa fursa Zuwena, na leo amekuwa Zuwena kweli.
Sawa. Zuwena anatukanwa mitandaoni, wengine wanamchamba Zuwena kwamba kazeeka, sura yake mbaya, sura mbovu, si miguu imefanyaje, si nini na nini. Unachukuliaje hiyo Mr. Pimbi unapokuona mwanadada anatukanwa mtandaoni?
Anayesema kazeeka aje kuniuliza mimi.
Kabisa aje kuuliza.
Huwezi kusema kazeeka, uzee wake na ujua mimi mume wake. Njoo uniulize mimi bana, vipi kazeeka? Hafiki Zanzibar? Ndio nakwambia bana, anaruka sarakasi kweli kweli Zuwena. Wewe unaniambia amezeeka afu Zuwena sarakasi kama zote.
Kabisa. Kama zote naziwekea wapi?
Anasema Zuwena sura mbovu huyo.
Sura mbovu. Hana akili wewe, anasema Zuwena sura mbovu.
Kwa Diamond kwa sura mbovu.
Wewe unakanyaga nani kwa Platinum pale, Platinum anakukumbatia. Ile hagi umeiona wewe ile?
Aliona sijui wao wazingua.
Na alibeba mgongoni kabisa.
Mgongoni na hagi tu ya jana umeiona, hagi ya jana msimeiona wenyewe, umeiona Tanzania.
Sawa sawa.
Sura mbaya beba na Diamond.
Sura mbaya kutana na Diamond.
Okay.
Nataka na Diamond.
Sasa mama, hilo limeisha.
Hii kadi sasa niweke hii kadi.
Hiyo kadi wewe weka kabisa, usije ukapokonywa.
Bana.
Kinachobaki hapa, kesho tukutane kwa ajili ya masuala ya apartment sasa.
Basi hilo tu mimi haina shida mpenzi wangu.
Ukakae kwenye apartment uenjoy ule life.
Naona hata nywele imeamua kuweka
Tunafanana, ndege warukao pamoja wanafanana.
Hebu mkusanishe vichwa kidogo.
na walingani.
Umeona?
We.
Ndege wanaoruka pamoja huwa wanafanana.
Ndege
Hakuna ndege wanaoruka pamoja wanafanana siku zote. Mwezi kuruka pamoja mfanani, mnawezaje?
Ni kweli.
bleach lake.
Sasa.
Bleach, huku bleach huku bleach.
Huu ni unyama, unyama no brand, tunaenda brand man.
Unyama kama
Sawa sawa.
Yes.
Neno moja kwa mashabiki zenu Mr. Pimbi pamoja na wewe Recho, kwa niaba ya Mr. Pimbi zungumza Recho kwa niaba ya Mr. Pimbi.
Kwanza naomba kuanzia leo Mr. Pimbi mheshimu kama mume wangu. Alafu so wakae tayari kwa ajili ya kazi kubwa zinakuja, watupokee.
Wewe unaguna utaki. Kuna mtu asikia anaguna huko hataki.
Tunawapenda Watanzania, acha anaoguna acha naye, ila tupokee, tuna kazi nzuri tu zinakuja zingine. Soon tutakuwa tuko sokoni kama kawaida, kazi kibao kama zote. Tunawapenda Watanzania wote.
Tujaliane, tuheshimiane, tuthamini cha kwetu.
Neno moja kwa Rayvanny ambaye ni bosi wa Mr Pimbi.
Rayvanny, Vivan Boy. Oh, nampenda sana Vivan Boy. Mungu amlinde.
Sasa Zuwena namuelewa Van Boy. Alafu wake Karagosi huko huko unatukana matusi kibao. Zuwena, unamkubali Rayvanny humkubali?
Kubali kinyama, yaani nataka nifanye kazi na Rayvanny.
Chui.
Chui, chui.
Na mimi nakuahidi Zuwena, mimi nakuahidi kwa sababu tayari saa hizi ni mtu ni mke na mume. Next Level Music mimi pale ni kama nyumbani. Kwa na wewe hesabu Next Level Music pale ni kama nyumbani. Sasa angalia raha iliyopo. Mume yuko Next Level Music. Mke yuko Wasafi huko. Wewe unataka nini?
Mambo ni bam bam.
Unataka nini? Mume yuko Next Level Music, mke yuko Wasafi. Unataka nini?
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana, tunashukuru sana kwa time yenu.
Asante, tunashukuru pia.
Bwana, huyu ni Mr Pimbi pamoja na Zuwena wa Diamond Platnumz, wamezungumza vitu vingi sana, lakini pia Mr Pimbi amempa kadi ya benki hapa ambayo ina milioni 20 ndani yake. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi, comment hapo chini ni muhimu sana kwa Mr Pimbi pamoja na Zuwena. One love.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.